Leo nimekuja tumwangalie Humphrey Polepole. Je, Humphrey Polepole ni nani? Kwa nini anajiamini sana? Lengo lake ni nini? Na kwa nini haogopi utawala? Hapa tutamwangalia Humphrey Polepole kuanzia kuzaliwa, kusoma na kazi mbalimbali ambazo amepitia Humphrey Polepole mpaka hivi sasa. Humphrey Helson Polepole ni mmoja wa wanasiasa wachanga walioibuka kwa kasi katika siasa za Tanzania. Anajulikana kwa msimamo wake wa wazi, ujasiri wa kusema ukweli na hoja zake zinazoibua mijadala mitandaoni kwa wananchi na viongozi. Safari yake ni simulizi ya ndoto, changamoto, elimu, uongozi, diplomasia na kujitofautisha na mfumo wa kisiasa aliyohudumia. Polepole alizaliwa mkoani Tabora, Tanzania, katika familia ya kawaida yenye changamoto za kifedha. Tangu utotoni aliota kuwa rubani wa ndege, ndoto iliyokatizwa na hali ya kifamilia. Alianza elimu yake ya msingi katika Mbuyuni Primary School, kisha akaendelea na Azania Secondary School jijini Dar es Salaam. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, alisomea katika Mwalimu Nyerere Memorial Academy na baadaye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, akijikita katika masuala ya kisiasa, jamii na uongozi. Hapa ndiko alipojenga msingi wa uelewa wa utawala bora na demokrasia. Sasa tuangalie safari ya kisiasa. Mwaka 2016 Polepole aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa CCM, nafasi nyeti iliyomfanya kuwa msemaji wa chama. Katika nafasi hii alijulikana kwa hotuba zake zenye nguvu na msisitizo wa nidhamu na uaminifu kwa chama. Mwaka 2018 aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma, kisha miezi michache baadaye akahamishiwa Ubungo jijini Dar es Salaam. Katika nafasi hizi alionyesha ushupavu na uongozi thabiti, ingawa mara nyingine alikinzana na mitizamo fulani ya chama. Na mwaka 2020 Rais John Magufuli alimteua kuwa mbunge wa kuteuliwa, nafasi iliyomruhusu kushiriki bungeni kwa hadhi ya kisiasa ya juu. Polepole alionekana kijana mwenye shauku kubwa ya uongozi wa kweli, lakini mara kwa mara alionyesha mitazamo yake tofauti na mstari rasmi wa chama, jambo lililomfanya apate umaarufu na pia changamoto nyingi. Sasa tuende kwenye shule ya uongozi ambayo Humphrey Polepole aliianzisha. Shule ya uongozi ni kipindi cha mtandaoni kilichokuwepo kwenye akaunti ya YouTube ya Humphrey Polepole kinachotumika kama darasa la uongozi. Lengo alilolieleza Polepole lilikuwa ni kutoa taarifa kwa Watanzania kuhusu uongozi, mitizamo yake juu ya uongozi bora, demokrasia, uwajibikaji, vitu vya kuibua mijadala kuhusu mwenendo wa serikali na vinginevyo. Shule ya uongozi iliibua mijadala mingi hasa kwa maoni aliyoyatoa kuhusu uongozi, ufisadi na wahuni kwenye serikali. Wakati mwingine alitabiri na kulalamika kuhusu mwenendo wa serikali, uchaguzi ndani ya chama na taratibu za kuongoza zilizoonekana hazina uwazi. Tarehe 17 Disemba ya mwaka 2021, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilisimamisha kipindi hicho kwa muda usiojulikana kwa madai ya kuchapisha habari za uongo na kutoa maudhui ambayo yalisababisha taharuki miongoni mwa wananchi. TCRA ilitoa masharti ambayo Polepole na kituo chake walipaswa kuyatimiza ili kipindi kirudi hewani. Masharti hayo yalihusisha kuwa na wafanyakazi walio na taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji, kuhakikisha sheria, kanuni na maadili ya utangazaji vinazingatiwa, na kutoa nafasi kwa viongozi waliotusiwa kutoa ufafanuzi wa tuhuma zilizotolewa. Kipindi hicho kilifunguka tena na baadhi ya vipengele vya mtiririko bora, lakini pia kilikuwa chini ya uangalizi wa TCRA kwa miezi 6 baada ya kurejeshwa. TCRA ilibainisha kwamba kipindi kilikiuka regulations za maudhui mtandaoni na utangazaji, haswa sheria ya mawasiliano, Electronic Posta Communications na kanuni za maudhui ya utangazaji mtandaoni. Maudhui yaliyotolewa yalihojiwa kama yenye madai ya habari za uongo au kwamba Polepole alikuwa anatumia jukwaa hilo kupiga kelele juu ya uongozi bila kuwapa nafasi ya kujibu. Lakini Humphrey Polepole ametoa tuhuma mbalimbali kwa viongozi, ikiwemo kuwepo kwa changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya maamuzi ya serikali, ukosefu wa uwazi katika baadhi ya taratibu za uchaguzi wa ndani ya chama, kuwahimiza viongozi kuzingatia maadili ya uwajibikaji na haki za wananchi. Hoja hizi hazikuwahi kushutumu mtu binafsi kwa namna mbaya, bali zilijenga kuonesha umuhimu wa uwazi, demokrasia na uongozi bora. Na kingine ni udhibiti na uchaguzi wa utaji wa wanaharakati. Polepole alidai kuwa kuna udhibiti wa uchaguzi na utaji wa wanaharakati unaofanywa na vyombo vya dola.
Alisema kuwa baadhi ya viongozi wanatumia mamlaka yao kutekeleza vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na mateso ya wanaharakati na wapinzani wa kisiasa. Tuhuma hizi za Polepole zimeibua mijadala mikubwa nchini Tanzania na kimataifa. Zimezua maswali kuhusu hali ya kidemokrasia, utawala wa sheria na haki za binadamu nchini. Aidha, zimeongeza shinikizo kwa serikali kujibu na kuchukua hatua kuhusu madai haya. Twende kwenye safari ya kidiplomasia ya Humphrey Polepole. Twende kwenye safari ya kidiplomasia ya Humphrey Polepole. Wakati wa Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika madaraka, Polepole alipelekwa kwenye diplomasia. Machi ya mwaka 2022 mpaka April ya mwaka 2023 akawa balozi wa Tanzania nchini Malawi, na April ya mwaka 2023 mpaka Julai ya mwaka 2025 akawa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Katika majukumu haya alijitahidi kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kushirikiana na viongozi wa kimataifa, ingawa sauti yake mara kwa mara ilisikika ikitoa hoja za kitaifa na za ndani ya CCM. Mnamo tarehe 13 Julai ya mwaka 2025, Polepole alitangaza kujiuzulu nafasi ya ubalozi wa Cuba. Katika tamko lake alieleza kuwa amepoteza amani ya moyo na imani katika uongozi wa serikali ya sasa. Sababu alizozitaja ni serikali kutofuata katiba, ukosefu wa uwajibikaji na maadili ya viongozi, kukwama kwa demokrasia ya kweli ndani ya chama na taifa kwa ujumla. Baada ya kujiuzulu, serikali ilimvua hadhi ya kidiplomasia na kufuta uteuzi wake, jambo lililoibua mijadala mikubwa kitaifa na kimataifa. Polepole anaonekana kama kiongozi anayeamini katika uongozi wa maadili na uwajibikaji wa wananchi. Amefanya kazi katika NGOs, tume ya katiba, chama, bunge, ubalozi na mitandao ya kijamii kupitia shule ya uongozi. Kwa upande mmoja, wananchi wanamuona kama mwanasiasa shupavu anayesimamia ukweli. Kwa upande mwingine, wakosoaji wake wanamuona kama kiongozi mwenye ukali na mara nyingine anayebadilika kulingana na mazingira. Historia ya Humphrey Helson Polepole ni simulizi ya kijana kutoka Tabora aliyeota kuwa rubani, lakini akapaa katika anga la siasa, diplomasia na uongozi wa taifa. Kutoka shule ya msingi, NGOs, tume ya katiba, CCM, ubunge, shule ya uongozi hadi ubalozi. Polepole amepitia changamoto, mafanikio na msimamo wa kishujaa. Kujiuzulu kwake mwaka 2025 kumeonyesha msimamo wake wa kimaadili na ukweli, akionyesha kuwa hata nafasi ya heshima hazina thamani pale ambapo misingi ya haki na demokrasia haizingatiwi. Safari yake bado haijamalizika na macho ya Watanzania yapo juu yake kusubiri hatua zake zinazofuata katika anga la siasa na demokrasia ya taifa. Huyo ndio Humphrey Helson Polepole, mwanasiasa machachari kutoka nchini Tanzania, asiye na uoga juu ya misimamo yake na kile anachokiamini, anayesifika kwa hoja tata na anayeonekana mtu asiye na uoga hata kwenye kukosoa viongozi wakubwa wa serikali. Tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari kiganjani mwako.